نبينا محمد بن عبد الله الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaykum salam. Kwa kuwa muda umekwenda sana, niridhie kwamba utambulisho uliotangulia kwa kutambuliwa kila aliyehudhuria hapa, nami nipo pamoja na nyinyi kutambua kila mmoja wenu kwa daraja yake na kwa nafasi yake. Hadhara ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea swala na salamu kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alhamdulillah, hafla zimekuwa nyingi na zinatakiwa ziongezeke na zizidi kwa sababu ya ule umuhimu na haja kubwa tulionayo ya kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumfurahikia. Na katika hadhara za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunapatikana durusun wa ibar, masomo. Watu wanasoma kweli kweli, kunapatikana mazingatio mengi sana. Masomo ni mengi na mazingatio ni mengi kwa sababu ya alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapatikana katika kila nyanja ya maisha, anapatikana katika kila hatua ya maisha, anapatikana katika kila idara, anapatikana katika kila sekta. Ndiyo maana masomo yanakuwa ni mengi na mazingatio ni mengi. Na yeye ndio al-insan al-kamil, mwanadamu aliyekamilika ni Mtume Muhammad. Wengine ni wa kawaida, hakuna atakayekuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simaanishi kwamba sitambui vyeo vya watu, simaanishi hivyo. Vyeo vipo, daraja zipo, na kila mmoja amepewa yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivyo ulivyo, bado unatakiwa umwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, upate kujiweka sawa na kujirekebisha siku hata siku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam uhai wake ulivyokuwa ulijazwa tabia njema.
Na sifa zake zilikuwa ni sifa nzuri tu. Kwa hiyo popote pale utakapomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia yake ni tabia njema. Akiwa katika familia yake alikuwa ni msimamizi wa familia mwenye tabia njema sana. Akiamiliana na wake zake, muamala wake ulikuwa mzuri sana. Akiwa katika uongozi, uongozi wake ulikuwa ni uongozi mzuri sana. Akiwa katika jamii, yeye alikuwa anaongoza na ni mfano wa kuigwa kwa tabia zake njema. Tuchukulie mfano jirani. Mtume alikuwa jirani mwema sana. Au tuchukulie labda amepanda bajaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni abiria katika bajaji. Basi katika wale abiria, Mtume yeye tabia zake zitakuwa ni tabia njema sana, akiwa kwenye haisi, akiwa kwenye basi. Hivyo ndio maana katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna masomo mengi, kuna mazingatio mengi, na kila siku tunajifunza. Na ukiwa ni mukhlis, ukiwa na insaf, huwezi kukosa faida katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe itakavyokuwa, madamu ni hadhara ya Bwana Mtume, iwe kubwa iwe ndogo. Sisi hatuangalii kubwa ndogo, tunaangalia nani. Tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuangalii maangalizi yakoje ya hadhara hiyo, tunamwangalia nani ambaye anayekusanyikiwa. Nirudia kusema tena, ukiwa na ikhlas, ukiwa na insaf, utakuwa wewe hupuuzi hadhara, hupuuzi ile hafla ndogo tu, ile hafla ndogo. Wewe unajua anatajwa nani pale? Maana yake huyo hakumhudhurisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufahamishe, unapohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujichunge sana, uwe na heshima, uwe na adabu, uwe na unyenyekevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niwapongeze kwa maandalizi na matayarisho ya kila mwaka ya kuandaa hafla hii. Tusichoke, tusichoke, tusikate tamaa na tuongeze bidii, tuongeze bidii. Bwana Mtume anahitajika. Bwana Mtume mafundisho yake yanahitajika kweli kweli. Hajatuna ila rasul, haja yetu sisi, namna tunavyomhitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashad, ni kwa kiwango kikubwa mno, min hajatina ila taami washarab, kuliko kule kuhitajia kwetu chakula, kuhitajia kwetu kinywaji. Sisi tunamhitajia Sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamhitajia sana Mtume kuliko nafsi zetu. Tunamhitajia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi zetu. Na hapa mimi kama mimi kuitikia kwangu katika hadhara hii na kushiriki kwangu katika hadhara hii leo, niliamka na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema sayyidul qaumi khadimuhum, bosi wa watu. Ukitaka kumjua bosi wa watu, yani kuna watu sasa, nani bosi wao? Mtume anasema khadimuhum, yule mtumishi wao, yani yule atakayekuwa kwenye khidma, kuwatumikia watu, yule anayehangaika na hudumia watu, sawa, anajituma kuwatumikia watu, kuwatumikia viongozi, kuwatumikia mashehe, kuwatumikia wazee, kuwatumikia kina mama, kuwatumikia wenye kuhitajia, yuko anajituma kutoa huduma, huyo ndio bosi wa watu. Lakini watu wameelewa tofauti, watu wameelewa tofauti. Wanaweza wakawa wanatazama yule mtu anaingia, watu wanasimama wanambusu na hivyo wanamtafutia mahala maalumu pa kukaa. Ni sawa, na ndio maelekezo ya Mtume Muhammad kwa aina ya mtu wa aina hiyo, anzilu nasa manazilahum. Mtume anasema hivyo, wawekeni watu katika nafasi zao. Huyo ni nani? Mahala pake wapi? Anatakiwa afanyiwe nini? Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kweli. Lakini je, huyu anayebeba viatu vya mashehe, huyu anayewasaidia wazee, mbona hadithi ya Mtume hatuifanyi kazi kumwona huyu ni mtu muhimu sana, huyu mtu anayejituma, huyu kuhangaikia watu, mtu muhimu sana. Haya macho haya hayana maana kama hakuna macho ya ndani ya nyoyo. Watu wengi hawana macho ya ndani ya nyoyo, ndio maana si yule anabebaga bebaga viatu vya nani? Yaani eti ni mtu duni yule anafanya fanya usafi msikitini. Mtu anayefanya usafi katika nyumba ya Mwenyezi ni mtu mdogo huyo. Macho haya hayatoshi kutazamia na kupata uhakika wa kuona kitu cha sawasawa. Lakini wenye macho ya ndani ya nyoyo akamwona mtu anafagia msikitini, unajua huyu ni mtu mkubwa sana, huyu ni mtu mkubwa sana. Nirudi pale kwamba mimi katika hadhara ya leo, namna nilivyojiandaa, niliitumia hadithi ya Mtume kwamba sayyidul qaumi khadimuhum. Kwanza nikawa naona sikuitendea haki hadhara hii kuja kwa wakati. Wakati nakumbushwa kuna jambo pale uwanjani ambalo mimi kuna ratiba ninayo pale. Kamwambia katibu wetu wa wilaya, basi nikimaliza tu hili ambalo natakiwa kulifanya hapo uwanjani mimi nitakuja. Kaniambia basi wakati unafanya maandalizi ya kuja utuambie tuone namna ya kutafuta usafiri. Kaambia sawa. Lakini mimi nilipomaliza tu ile fursa ya dua pale, mimi nikasema naenda kwenye hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikachukua bajaji nikateremkia pale, nikaja zangu hapa, watu walikuwa bado hapo ndani ya msikiti, nikakaa pale na hiki kiti kama sijui sijakiona, nilikiona sawa. Nikakaa pale nikasema hapa mimi nakuja kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sitaki kujiangalia mimi, hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimelelewa kuwatumikia mashehe. Napenda sana na ninamwomba Mwenyezi Mungu, na mimi natangaza kama masomo haya watu wayachukue. Napenda sana kutumikia kuliko kutumikiwa. Napenda sana kutumikia kuliko kutumikiwa. Unaelewa jamani? Kwa sababu nimebeba viatu vya shekhe langu. Nikiwa mahala shekhe langu anakuja anatokezea, nasimama. Sikai mpaka atoe ruhusa ya kukaa. Nimeishi hivyo. Nimeishi katika maisha ya kumtanguliza shekhe langu katika kila jambo. Nimeishi katika maisha ya kumbusu shekhe langu na mfano wa shekhe langu kuwabusu. Sasa maisha hayo mimi nimekuwa nayo yananifanya mimi nisiangalie mimi si shekhe wa mkoa. Sasa itategemea tu kama watu wataamua kuniheshimu sawa. Hata nikikosa ile, mimi najua mimi ni khadim, mimi ni mtumishi. Yani niko zaidi kutumikia kuliko, yani najali zaidi kutumikia kuliko kutumikiwa. Walimu wangu, maustadhi wangu, wakati Ustadh Umar amesimama pale anazungumza, mimi nilikuwa nasikia raha sana, lakini yeye alikuwa anazungumza anasema, naona kama vile anakosa adabu. Mimi ninafurahi sana kuona walimu wanatoa dawa, wanatoa mawaidha. Nafurahi sana kwa sababu jamii ina uhitaji wa mashehe, walimu. Hawa waseme sana, tuwape nafasi wazungumze katika maandalizi ya kuja kuutumikia umma. Sasa kama eti mimi naona kama nakosa adabu kuzungumza mbele ya shekhe wangu. Sasa usipozungumza mbele yangu tutajuaje katika mustakbal sisi tutakapokuwa hatupo ni watu gani tuliowaandaa ili kwa eh? Sasa kama wewe kila mahala utakuwa ni wewe tu, wewe ukifa hujajiridhisha hawa ni watu gani walikuwa wanazungumza mbele yako ukawarekebisha. Kwa hiyo kuweni na amani, kuweni na uhuru. Haja ya walimu ni kubwa sana. Kwa hiyo iko hivyo. Mazungumzo yangu yanamaanisha nini? Ninaomba kila mmoja wetu leo atoke hapa aungane nami kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuweni tunatumikia, tupende kuwatumikia watu, tupende kuhudumia kuliko kuhudumiwa, ili tunajifunza katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nanielewa jamani? Na ukishakuwa hivyo, huyu mtu duni hata siku moja. Huwezi kuwa duni kwa sababu ya kuhudumia watu, kwa sababu ya kuwatumikia watu. Huwezi kuwa duni, hapana. Tupo jamani? Tunajifundisha katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja yuko safarini na masahaba zake, wakafika mahala kwamba wapate chochote kitu. Palikuwa na mbuzi ima kondoo, kwamba tuchinje ili tupate chakula. Sasa mpaka ile hatua ya kula nyama, kuna kazi inatakiwa ifanyike. Baada ya kukubaliana kwamba mbuzi achinjwe, mmoja akasema alayya dhabhuha, mimi nitamchinja huyu mbuzi. Mwingine akasema alayya salhuha, mimi nitamchuna. Mwingine akasema alayya tabkhuha, mimi nitampika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa alayya jam'ul hatab, Mimi jukumu langu ni kutafuta kuni za kupikia. Sallu ala nabikum. Na hii kazi ni kubwa kuliko kazi zote zile. Maanake inabidi uende ukakusanye kuni alafu zilete pale. Kwa hiyo Mtume ameenda kukusanya kuni, huyu anachinja, huyu anachuna, huyu anasubiria Mtume alete kuni ndio afanyaje? Mtume alifanya kazi. Unaona, unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunamuona Mtume kujishusha. Hapo tunajifundisha nini? Somo la kujishusha. Na ukijishusha hushuki. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Yule mtu atakayenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Tupo? Mwenyezi Mungu. Je, Mtume alivyokuwa hivyo, alivyokuwa anajishusha, alivyokuwa anashirikiana na watu wote, huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ndo al-insan al-kamil, mwanadamu aliyekamilika. Alladhi rafa'a Allahu qadra, ndio mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alikinyanyua cheo chake. Adhama sha'na, mambo yake Mwenyezi Mungu akayafanya ndio mambo makubwa kabisa. Rafa'a dhikra, Mwenyezi Mungu utaji wa Mtume Muhammad akaunyanyua ukawa uko juu kabisa. Alafu akatuambia idha atakum karimu qaumin fa akrimuhu, akikuijieni mheshimiwa wa watu mtukuzeni. Angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hapa tumekaa hivi tukamwona mtu huko kijijini kwao, huku sisi tunamwona huyu mtu mshamba tu huyu, na pengine unashereza mnamtukuzaje mtu kama huyu, mtu aina hii? Lakini kwa kuwa kule kwao ni mheshimiwa, Mtume anatuelekeza akikuijieni mtu huko kwao ni mheshimiwa, lazima mumheshimu, lazima mumheshimu. Sasa namalizia kwa kuweka sawa, kwa kuwa mimi nimesema napenda kutumikia kuliko kutumikiwa, napenda kutukuza kuliko kutukuzwa, napenda kuwasimamia watu wakubwa kuliko mimi kusimamiwa. Hii isieleweke kwamba tukaacha kuwatukuza watu na kutambua nafasi za watu, na mimi niwe mfano kwenu. Nikiwaona watu wakubwa nabeba viatu vyao, nikiwaona watu wakubwa mimi ninanyenyekea, najishusha. Nyinyi mjifundishe kutoka kwangu, na hayo ndiyo yawe maisha yetu, hayo ndiyo maisha yetu. Sasa hapo utakuta kuheshimiana, kupendeleana, kuthaminiana, na hayo ndio maisha ambayo amekuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umemwona mtu anakuja, usikauke tu, unasimama unamwambia kaa hapa. Unakaa unakauka tu. Mtume asingefanya hivyo, angempatia nafasi mtu huyo anayekuja akae. Tupo jamani? Yaani usiangalie nafsi wewe mwenyewe tu unajiangalia. Unajua mimi kwa namna nilivyo na mimi kwa cheo changu, sawa? Alafu unajaribu kutafuta kasoro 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 kasoro. Hapa amenikosea hiki, hapa amenikosea hiki, hii hamjui mimi nani. Usipate tabu. Wewe ingia watumikie watu. Sawa, ukiwatumikia watu, watu watajua wewe ni nani. Na ukitaka kupendwa na watu, usilazimishe watu wakupende. Wewe fanya yale mambo ambayo nafsi zao zitapenda, utapendwa na watu watakuona wewe ni mtu wa namna gani, na watakupa nafasi. Haya ni mafundisho tunayapata katika hadhara za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi kumwadhimisha Mtume ni kuchukua mafundisho yake, ni kuyaiga maisha yake. Alikuwa anaishi vipi na majirani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anaishi vipi na ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anaishi vipi na wake zake? Watoto Mtume alikuwa anawafanyia nini? Wenye kuhitaji Mtume alikuwa anawafanyia nini? Ni hivyo tutakuwa tunafaidika sana. Hata wakati unapiga dufu, wewe mwenye kupiga dufu, Mhudhurishe Mtume. Unaimba kasida, mhudhurishe Mtume. Hata wakati unacheza, uwe unacheza kwamba ninalazimika nifurahi kumfurahikia Mtume kwa sababu alikuja kuwaokoa wanadamu, kuwakomboa wanadamu. Ndio maana unafurahi, ndio maana unacheza. Lazima uwe na kitu cha kujibu kwa nini unacheza, kwa nini unayumba. Tupo jamaa? Wabillahi tawfiq. Asanteni sana kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.